Kolabo ya Harmonize na Vocalist, namna ambavyo ameweka verse yake, inawezekana ndo ikawa kolabo bora ya kwanza kwa mwaka 2025 kwa wasanii wa kimataifa kuwashirikisha wasanii wa ndani. Diamond kamsaidia CIARA. Mimi nikisikia Diamond anazungumza yale maneno, sisikii kosa. Sikio langu linasikia motivation speech nzito heavy inayotoka kwa mtoto wa kimasikini aliyekuwa hana hata dola, yani anaishi chini ya dola moja, Tandale, aliyelelewa na mzazi huyu mmoja, mama pekee, ambaye ame struggle from the scratch brother.
Yes, show inakuaje kama kaa, karibu sana kwenye Bongo Plus TV. Mimi naitwa Riziki Bwana Libya Kitengo. Of course leo ni weekend ya kijanja, inabidi tufate wajanja ili tupate zile stories za kijanja. Leo siku ya leo bana, niko na my brother anaitwa Haja Dr. Upupu, nipo naye hapa. Inakuaje brother?
Kama kawa Bongo Plus, mzuka bwana Rizi.
Uko poa? Naona siku hizi unabadilika kila baada ya kusema watu unabadilika.
Wanasikia si unajua sio kila mtu anaweza kusema bwana mimi nimefanya kwa sababu dokta kaongea. Unanielewa eh? Wengine wanayachukua, wanayafanyia kazi, lakini mwisho wa siku ndo kazi yangu ambayo nimechagua na wala sihitaji hiyo appreciation ya mtu like okay, wewe kwa sababu umezungumza tumefanya. Mimi naona nachozungumza mostly naona watu wanavifanyia kazi. Kwa mfano juzi tu hapa nilikuwa nimezungumza, nilikuwa nimetoa maoni yangu kuhusu Harmonize ile video na dada ambaye alivuja chumbani, you see?
Yeah, of course, na niliona ile.
Nikasema kwamba inabidi aje clear damage. Vitu vya namna ile huwa vinatokea sana kwenye maisha. Na kukumbusha mwaka jana, sio mwaka jana tu hapa. Burna Boy alikuwa na skendo ya issue ya yeye na P Diddy. Sio kama umeelewa?
Yeah, ilitembea sana ile.
Ilitembea. So ile ilikuwa inamuumiza kiasi kwamba Nigerians wakawa wanamtengenezea mpaka meme za kuonesha kwamba mwana sio mwenzetu huyu.
Mwenzetu kaja.
Unanielewa? Kwa hiyo ikamchukua sana ile na ikafika time alikaa kimya. Lakini baadaye akaja na stories za kina Crowberry wale wadada kutoka Marekani, wakamchukua wakampeleka Nigeria, akawa na act kama sio okay, tuseme ni mpenzi wake, sio kuact. Inawezekana ikawa ni mchoro ama kweli wapenzi, unanielewa sijui.
Ili kupunguza
Lakini ile ilikuwa ni hiyo kwenye hiyo namna ya ku clear damage ambayo yeye alikuwa ameipata pale. So akafika, tumeona picha tumezishuhudia, and then akaja na album ambayo inaitwa No Sign of Weakness. Hakuna ishara yoyote ya unyonge. Na unaona kutokea pale Burna Boy akawa anaenda anafanya show zake na vitu kama hivi. So vitu hivi vitu huwa vinatokea. Sio yeye peke yake. Mimi nakupa mfano mmoja. Umeona tukio la Diamond la juzi, lile Mbeya. Haipingiki Diamond ni msaidiaji wakati wote, lakini ukweli ni kwamba lile tukio pia ukiliangalia kwenye engo nyingine unaona Diamond ama WCB walikuja kutoa hii hali ya hewa ya Diamond umewakosea wa Tanzania kuhusu ushauri wa watu wafanye kazi, which is ni ushauri mzuri, lakini mapokeo huwa yanakuwa tofauti sometimes. Kwa hiyo unaona once lile tukio lilivyotokea pale, stories zikabadilika. Story hazikuwa tena Diamond kuwakosea wa Tanzania, bali tunakumbushwa sasa Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wametoa msaada, wamekuwa wakiwasaidia Watanzania wengi. Back in the days 2018 wakati anafanya birthday yake, anakumbuka birthday yake pale Tandale. Unakumbuka wewe aliandaa event ambayo alikuwa wamekutana uwanjani, Paul Makonda kipindi kile ndo alikuwepo hapa kama mkuu wa mkoa.
Ilikuwa vibe la kutosha ile kipindi.
Diamond alimpa mama bajaji kama unakumbuka.
Na ni utaratibu wake pia.
Of course mara nyingi akampa bajaji. Yule mama baadaye akaendesha hiyo bajaji akajenga mpaka nyumba. Diamond akaja tena akamsaidia kulipa. Sijui kama sijui kumalizia. Sijui kama umeelewa. Achana na hivyo, juzi tu ameenda Tarime hapa akatoa msaada wa zaidi ya shilingi milioni 10. Utakumbuka pia issue ya msikiti Kigoma kwa kina Harmonize Mtwara pale.
Njia pale.
Yeye ndo alitoa pesa ya kwanza ili watu waswali kwenye msikiti, na inawezekana kuna misaada mingi ambayo anatoa sisi hatuijui mingine, yeye hataki watu wasikie. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo hizo ni techniques ambazo wasanii wanapaswa pia kuzitambua once wanapoingia kwenye changamoto zozote zile kwenye maisha yao.
Okay, tukizungumzia hapo umezungumzia sana wasanii ambao walifanya vibaya kwa skendo chafu lakini wakaja na comeback nzuri sana. Tukizungumzia kwenye IG yako Instagram uliweza kuposti, lakini pia licha ya kuposti pia hichi kipindi ni kipindi ambacho wasanii wengi sana A-list wamefanya collaboration na wasanii wengi wakubwa sana, lakini kwa mtazamo wa Tanzania tulitegemea pia zile collaboration ambazo zimefanyika Pengine kuna kitu ambacho kinaweza kikageni maybe kwenye mziki wao au kufahamika nje zaidi, lakini tofauti na ngoma zilivyotoka ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia namba, lakini pia ukiangalia mapokezi, hii inaashiria kwamba ni nani kamsaidia mwenzake kati ya hizi collaborations za kimataifa. Ili tuliweke sawa kwa kolabo zote ambazo umeziona, Diamond pamoja na CIARA, kolabo kubwa sana. CIARA ni mtu mkubwa, lakini pia Vocalist ikamshirikisha Harmonize, Marioo kamshirikisha jamaa mmoja wa kimataifa, yeah, this is one.
This is what, yeah, this is what, yeah.
So ukiangalia mtiririko wa hizi collaboration, picha gani inakuja kwako na namna mapokezi yalivyokuja imekuwa tofauti sana?
Yeah man, nilisema mimi kwenye IG page nikasema moja kati ya vitu ambavyo Tanzania sasa hivi tunapaswa kujivunia ni kuona tunapata kolabo za wasanii wakubwa Afrika pamoja na duniani. Hii inaonyesha demand yetu sisi imekuwa mkuu. Yaani ukiona taifa lenu nyinyi wasanii wenu wakati wote kazi yao wasanii wenu kwenda kuwa please kolabo kwenye mataifa ya nje, sio wao wawashirikishe ninyi, basi wewe unakuwa ninyi mnakuwa bado mnajitafuta. Hiyo ina maana kwamba yale mataifa hayawaoni nyie kama ni watu wa thamani ambao wanaweza wakafanya na nyinyi kolabo na zikaleta matokeo, bali ninyi mnaomba msaada, kwa sababu kolabo zina namna mbili. Kolabo plani ya kwanza labda msanii amsaidie msanii mwingine. La pili ni kwamba tusaidiane, yani tuvushane kwenye safari, kwamba mimi nabadilisha, mimi utanigea watu wako, wewe utanipa watu wangu, umeelewa?
Tusaidiane wote,
Sijui sehemu fulani na wewe utafika sehemu fulani.
mziki wangu ufike sehemu fulani.
So unaweza ukaona namna ambavyo mambo huwa ukicheki utaratibu wa wasanii, na tulikuwa tunafanya hivyo Tanzania, sisi ndo tuna wa please collabo mataifa ya nje, ila sasa hivi ukiangalia hapa recently unaona wasanii wetu wao wanashirikishwa. Tuanze na kama Marioo. Marioo ni new school, unajua yupo hapa kwenye game sasa hivi ameingia mpya, umeelewa sijui. Marioo mbaya, Marioo ana namba. Marioo msanii ndo msanii pekee ambaye hajatoka chini ya record label, katoka mwenyewe. Kijana kapambana, sasa hivi yupo pale nafasi zile za juu. As a solo artist you can see namna ambavyo amepambania. Marioo anashirikishwa na This Is What, moja kati ya wasanii wakubwa kabisa Afrika kutoka Nigeria. Umeelewa sijui? So hayo ni matunda. Diamond anapewa kolabo na CIARA. Haishi tu kwenye kupewa kolabo. CIARA anakaa Breakfast Club na Shama and the God, DJ EMVY pamoja na Lauren, anasema wazi kwamba kolabo ya Diamond na CIARA, amini ya CIARA na Diamond, kwake yeye amekuwa excited na anahisi. Yaani anaona, sio anahisi,
Na namna imemfungulia.
imeenda kuanzisha maisha mapya ya mziki wake.
Niliona ile interview.
Sasa mtu kama CIARA ambaye amekuwa nominated kwenye tuzo zaidi ya mara 100 plus, ana tuzo kibao ikiwemo tuzo za Grammy, anamtaja Diamond kwa ukubwa ule mkubwa, usichukulie poa ujue.
Kwa hiyo hapo tuchukue teki kwamba CIARA ndo kasaidiwa na Diamond au Diamond ndo kamsaidia CIARA?
Ukitazama kwa jicho la hovyo utaona Diamond kasaidiwa. Lakini trust me brother, nisikilize mimi sasa sinakwambia kwa hoja.
Yeah. Nipe hoja.
Ukitazama kwa jicho la chuki na wivu utaona Diamond amesaidiwa. Brother, Diamond hajasaidiwa. Diamond kamsaidia CIARA kwa sababu ya kumletea sound nyingine ambayo CIARA hakuwahi kuifanya, lakini vile vile Diamond amehusika 100% kwenye kumfanya CIARA awe chachu ya kucheza, lakini vile vile amekuwa surprise hata namna ambavyo Diamond yani unajua msanii ambaye anatoka Afrika, anaimba sana, anacheza, mbunifu, umeelewa sijui, ana vibe ya kutosha. Kwenye interview unamsikia anasema vibe yake ni noma, ni mtu tofauti. So naona namna ambavyo album nzima ambayo imetoka na deluxe album ya sisi ya huyo CIARA, ona namna ambavyo collab na Diamond anavyoipush. Na mimi nakwambia ukweli, believe me or not, CIARA yeye ananufaika zaidi na hii collab kuliko Diamond.
CIARA ananufaika.
Ananufaika zaidi kwa upande wa Afrika. Unajua wasanii wengi Marekani, kama unafuatilia sasa hivi, focus yao sio tena Marekani. Focus yao ni Afrika. Na ndio maana unashuhudia kolabo nyingi za wasanii wa Nigeria pamoja na Marekani. Breezy ana kolabo zaidi ya mbili na Davido. Ashafanya kazi sijui na wakina Wizkid. Burna Boy ndio huyo unamuona sasa hivi most wanted, kila msanii Marekani anataka kufanya naye kazi. Kwa nini? DJ Khaled anamtaja kila wakati Burna Boy. Brother, you feel me?
Favorite artist yako.
Ni kwa sababu wanataka soko la Afrika na wanajua mziki wetu sisi tayari umedominate pale Marekani. Tazama namna ambavyo mtu kama Burna Boy anavyojaza viwanja vikubwa Marekani. Ni kama vile Marekani tu yeye mwenyewe. Nenda kaangalia ile show ya Burna Boy na DJ AG wa London pale, namna ambavyo anafanyaga zile show zake nje mtaani.
Ni kama ni sound fulani hivi, yani live fulani hivi.
Nenda kaangalie uone Burna Boy anavyopewa shangwe, anavyoshangiliwa na wazungu na Wamarekani na wa London wenyewe. Ndio utagundua kwamba mziki wetu umedominate. So Ciara sio mjinga kumchukua Diamond. Anajua nguvu ya Diamond. Nguvu ya Diamond haijaanzia kwa Ciara. Mwaka 2020 20 na ngapi walivyoenda Marekani, unakumbuka walifanya tour, walienda mpaka nyumbani kwa, walipita kwa Diddy, walienda kwa Snoop Dogg, sijui kama umeelewa. Walikutana na nani yule Busta Rhymes. Busta Rhymes anarekodi selfie, anamtaja Diamond kuwa ndo Michael Jackson wa Tanzania na alitukana mpaka tusi kwa kusifia. Sijui kama umeelewa. Angalia namba za Diamond kwenye YouTube, angalia namba za Diamond kwenye mtandao wake wa Instagram, engagement ambayo anapata, interaction ambayo yeye anapata Diamond. Kwa maana hiyo Ciara alikuwa anamuhitaji Diamond ili apeleke ajenda zake, azifikishe ajenda zake Afrika, na hiyo amefanikiwa. Tazama ile verse ambayo ameiweka. Amazing brother, sio verse ya kawaida ambayo
So difficult sana kwa uchache.
kwa kifupi ni kwamba verse za vile hazisikiki, hazipo sana Bongo, hazipo sana Afrika, na ndio upekee wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kuhusu kolabo ya Ciara na Diamond, Ciara ananufaika zaidi na kolabo ya Diamond kuliko hata Diamond ananufaika na Ciara, kwa sababu Marekani unajua ni jiji kubwa, lina state, ni taifa kubwa sana. Kufanya kolabo tu na wasanii wa Marekani haitoshi. Na ndio maana Diamond ashafanya kolabo nyingi na Rick Ross, kafanya na Omarion 2018 huko, kafanya na Ne-Yo, umenielewa kaka? Diamond kafanya kolabo na wasanii wengi wa Marekani, lakini huoni mapokezi yale ambayo pengine wewe ulikuwa unayategemea. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi kuingia Marekani eti kwa sababu Diamond kapata kolabo na Ciara.
Kwa hiyo haja hapo tu, kuna swali nataka nikuulize, pengine tuondoke na lipi kwamba collaboration inaweza ikawa pia ndo sababu ya kwenda kimataifa zaidi, au pia collaboration sio sababu, unaweza ukawa solo artist na kuachia ngoma zako mwenyewe na zikakupeleka kimataifa.
Inasaidia, honestly speaking, inasaidia sana sana, kwa sababu sasa ndo inategemea unafanya na nani.
Collaboration.
Ndio nilichokwambia. Ona ile kolabo ya Diamond, I mean ya Ciara na Diamond. Angalia siku ambayo ameenda kufanya interview Breakfast Club, wakati anamtaja anasema, anawaambia watu waka pre-order album na I mean deluxe album ambayo ndani kuna Diamond amekuwa featured. Anazungumza Breakfast Club, moja kati ya platform kubwa duniani zinazoendesha interview za culture ya Afrika. Umenielewa? Kituo namba moja, I mean Breakfast Club ndio show namba moja inayofuatiliwa zaidi na Wamarekani wenye asili ya Afrika na wengine ambao wapo pale. Kwa hiyo ile manake inakukuza wewe kama msanii. Kuna mtu pengine hakuwahi kuwa na idea na Diamond, ataenda kumsearch who is Diamond ambaye Ciara anakaa anamsifia wakati wote kwenye Breakfast Club. Na wakina nani pale, wakina Charlamagne the God wakawa wanasema huyu alitakiwa aje kwenye show. Sijui kama umenielewa. Yes, kwa hiyo ni sehemu ya kuongeza engagement, lakini haitoshi, yani isiwe ndo destination. Kuna vitu vingi vya kufanya ili uteke soko la kimataifa ambalo hilo ni somo lingine refu. Unazungumza kuhusu hiyo kolabo, angalia namna ambavyo sasa hivi Harmonize amepata inamuongezea uaminifu ya kwamba huyu msanii ana uwezo, anaaminika na ni product ya kimataifa baada ya kufanya kolabo na Vocalist na ametoa album. Harmonize yupo ndani.
Vocalist ndo ilimshirikisha.
Vocalist amemshirikisha Harmonize. Ndio maana nikasema hizi kolabo sisi kuwa featured, unaona namna ambavyo demand yetu imekuwa kubwa. Kwa hiyo Vocalist sio mjinga kumchukua Harmonize kumweka kwenye album yake ama kwenye ngoma yake. Anajua kuna kitu anakipata. Na bro, big shout kwa Konde Boy. Hii naomba tu niiweke wazi kabisa.
Iweke wazi hiyo.
Brother, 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 trust me, Konde kwenye ile kolabo alituliza akili.
Unamaanisha collab na vocalist sasa.
For real. Bonge moja la verse, Nilishauri siku kitu kimoja juzi tu hapa nikasema, which is mimi mashabiki wengi wa Konde Gang wananiona kama na mhate mwana, while sina sababu ya kumchukia,
Kanyagia sana wanasema.
simkanyagii, mimi naongea reality. Yaani mzee, mimi nilivyo, wewe ukipatia mara 100 nitasema mara 100. Ukikosea mara 100 nitasema mara 100. Kwa hiyo ukifanya vizuri nitasema kolabo ya Harmonize na Vocalist, namna ambavyo ameweka verse yake, inawezekana ndo ikawa kolabo bora ya kwanza kwa mwaka 2025 kwa wasanii wa kimataifa kuwashirikisha wasanii wa ndani. Believe me or not, mle Harmonize kabadilika. Kwa nini nasema kolabo ya kwanza? Kwa sababu Harmonize kabadilika, ka change. Nilisema ukiwa unafanya mziki sound za kimataifa ama ukifanya mziki wa Kiingereza, target ya msanii anataka kwenda international. International kuna sound maalumu ambazo zipo kwa wakati husika. Hakuna specific sound ya international ambayo utasema hii sasa ndo maalum kwa ajili ya kimataifa miaka yote. Never. Kinachotokea ni kwamba international sound huwa sound fulani ambayo imedominate kwa wakati husika. Sasa hivi swala la kuimba R&B kwenye Kiingereza ukitokea Afrika, sahau kwenda international kwa sababu sio mziki pendwa kwa wakati huo duniani. Sasa hivi watu wanafanya aina nyingine za mziki. Kuna Afro House inakuja, kuna Afro Rave. Afro Rave ndo hiyo miziki ambayo wakina Rema sasa hivi unasikia wanapiga pana pana kelebu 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 kelebu, miziki hiyo.
Kelebu kelebu.
Sasa hizo ndo sound za kimataifa ambazo sasa hivi zipo kule. Unamsikia Zuchu anafanya Amanda, which is Watanzania wengi hawajamuelewa. Nonsense kabisa, hawaelewi chochote kuhusu mziki.
Unataka kuniambia Amanda ni vision mpya ya mziki ambao
Bro, Amanda imeenda zaidi Kenya, Amanda imeenda West Africa. Zuchu wakati anaenda kuperform Kasarani Kenya, fuatilia comment za watu, kila mmoja anaandika neno Amanda. Hizi aina mpya za mziki hautakiwi kuziacha kama msanii. Kwenye Best Couple Harmonize alifanya R&B music, which is Chris Brown peke yake akifanya sisi tutamuelewa kwa sababu ndo mziki wake. Wewe Harmonize njoo na vionjo vipya vya kimataifa. Kwa hiyo mimi kwenye kolabo hii na Vocalist namsikia Harmonize akifanya muziki wa kimataifa na ni bonge moja la benga. Unasikia kapanda kwanza biti ile ni piano, anaenda juu, ndo muziki wao kuchangamka. Unatuimbia lala sasa hivi, nani ataenda kusikiliza klabu? DJ yani atapiga.
tumezoea miziki yote hiyo.
Kwa hiyo nimependa alivyo change, alivyobadilika, na kwa mazungumzo hayo kolabo ya Harmonize, narudia, kolabo ya Vocalist na Harmonize ndio best collaboration kwa mwaka 2025 kwa misingi hiyo. Harmonize ka change, kabadilika, ni sio yule ambaye tumemzoea akituimbia kwenye Best Couple pamoja na Rude Boy, sio yule ambaye ametuimbia kwenye at least kwenye ngoma ya Me Too na Abigail Chams, kwa sababu kuna Afrobeat ndani yake, mziki ambao bado unafanya vizuri. So nampongeza sana na ameifanya taifa liwe proud kiukweli. Yeye Diamond, Marioo, bonge moja la kolabo. Na hii hapa nataka nimwambie kitu kimoja Harmonize. Hii kolabo kwake yeye liwe jiwe la kuondokea, kuwaaminisha Watanzania pamoja na Afrika kuwa na uwezo wa kufanya mziki. One challenge Harmonize waga kuna wakati waga anachelewa sana kwenye mambo ya promotion. Ukimwangalia Diamond namna ambavyo anafanya mziki wake, hata akiwa amefanya kolabo, promotion anayoifanya ni kubwa kama mziki wake, na ni kwa sababu aendelee kutengeneza hiyo trust kwenye mataifa mengine makubwa.
Okay, aje tumalizie na hili pia la mwisho pia. Nikasema hili nisipokuambia pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu niko na Dr. Upupu hapa. E bana, baada ya clip ya Diamondplatnumz kuvuja au clip ambayo ikiwahamasisha Tanzania wafanye kazi. Sasa mimi nataka nije kitofauti kidogo kwa sababu watu wengi sana wameikanda kwamba ni clip ambayo imewakata sana washikaji ambao wanapambana. Lakini pia sijapata teki yako kwa sababu na kufuatilia of course kwenye mitandao ya kijamii sijaona kitu chochote ambacho ulizungumza kupitia ile clip. Mimi nataka tuzungumzie leo hapa kwamba kupitia ile clip ambayo umeiangalia kuna kosa lolote ambalo umeliona Diamond lilifanya, pengine watu walikuwa walifahamu, au ni motivate ambayo umeiona tu lakini Watanzania wakaichukua tofauti kulingana na mfumo ambavyo jinsi ulivyo kwa kipindi hicho?
Nilisema mara ya kwanza nikasema mimi nikisikia Diamond anazungumza yale maneno sisikii kosa. Sikio langu linasikia motivation speech nzito heavy inayotoka kwa mtoto wa kimasikini aliye Aliyekuwa hana hata dola, yani anaishi chini ya dola moja, Tandale, aliyelelewa na mzazi huyu mmoja, mama pekee, ambaye ame struggle from the scratch brother. Unanisikia? Ame struggle from the scratch, kutoka chini mpaka anafanikiwa, anakuwa bilionea kwenye uongozi ambao nda connect hiyo kwa sababu ndo vitu vinazungumzwa hivyo. Kwenye uongozi ambao kila mwaka au kila awamu watu wamekuwa wakilalamika. Hii nitaomba uipeleke kama ilivyo aielewe.
Ya kuelewa, hebu waeleweshe vizuri kwanza.
Nasema hivi, Diamond anasema watu wafanye kazi na mambo mengine. Mimi hapa sisikii kosa kwenye ile clip. Nasikia motivation speech heavy ya hasira ambayo inatoka kwa mtu aliyefanikiwa, aliyetoka kwenye maisha duni fukara, aliyeishi chini ya dola moja, aliyelelewa na mzazi huyu mmoja ambaye ni mama, na mama mwenyewe ni masikini. Motivation speech hiyo inatoka kwa mtu ambaye amefanikiwa kwenye awamu za uongozi ambazo miaka yote imekuwa ikilalamikiwa na wananchi.
Bana, kwa sababu take yako uliozungumzia umeongea pia
Sijamaliza ilete, nimeweka kituo watu wanielewe kitu kimoja. Kwenye ile clip Diamond anasema fanyeni kazi, sidanganywe. Kila awamu nyinyi, kila awamu mnaambiwaga mbaya tu, kila awamu mbaya. Ipi awamu nzuri ambayo wewe itakupa maisha? Ndio maana nimesema Diamond ametoka kwenye ametoboa tenga kwenye uongozi huu ambao sisi tunasema ni mbovu. Haya mambo hayajaanza leo brother, yameanza muda mrefu. Sasa kila wakati itakuwa hivyo mpaka lini? Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinapaswa kufanya watu wafanye nini? Wafanye kazi, kwa sababu yeye ni shuhuda, ana huo ushahidi wa hayo mafanikio. Mengine nikasema tuyaache. Yaani wewe kama mpambanaji mwanangu, wewe si kijana ambao na kila mmoja anamtazama Diamond kama role model kwenye mafanikio. Yaani hiyo tukubali tukatae. Na Diamond unaweza ukamchukia huku nje, lakini kila mtu anayekutana na Diamond personal ni shabiki wa Diamond. Ndio maana unamuona juzi Mwijaku Mbeya.
Niliona ile.
Yaani hiyo pia ibaki nayo. Unaweza ukamchukia Diamond ukiwa mtandaoni. Once unapokutana naye anageuka kuwa shabiki yake moja kwa moja. Siko umeelewa? Kwa hiyo msingi wake ulikuwa huko hivyo, na mimi nakwambia lile wanaliita lile tusi walotukana. Brother, lile tusi ni la kawaida. Sema tu ndo vile maadili ya Kitanzania. Lakini lile we tunaongea sana mtaani kaka.
Tunaongea sana tukirekodi.
Baya kwa sababu limerekodiwa, lakini tunalizungumza sana mtaani kaka. Sasa ile ni hasira kwamba nyie vipi nyie na nani fanyeni kazi, mafanikio yapo.
Session za maproducer linatamkwa sana.
Umeelewa? Sasa hiyo ni kawaida, afu ni mtoto wa mtaani ikumbukwe. Bahati mbaya sana Diamond pale alivua usanii. Yaani unajua ukiwa unamwangalia kwenye ile clip, Diamond alikuwa haongei kama msanii. Unamwona alikuwa anaongea kama mtoto wa mtaani. Kwamba naongea na wanangu wa mtaani, sio nyinyi. Yaani mimi sio Diamond, mimi ni mwanenu wa mtaani ambaye na uwezo wa kuongea lugha zote. Nyinyi mnazizungumza, fanyeni kazi kudadadeki. Bro, hiyo ndo ilikuwa hivyo, na mimi hapa honestly speaking na nampongeza na kwa kuzungumza hiyo, unaona yeye mwenyewe ana support. Diamond nilitoa mifano mwanzoni, amekuwa akisaidia watu wengi, kafika Mbeya pale katoa msaada yule mama mlemavu 2 million point 5 brother, kama unapiga chafya ile ni pesa. Nani tumemwona anafanya vile? Kwa hiyo ukiachana na hizi stories zote za kumsema watu wakawa wanakuja juu hapa like bana Diamond tena ana roho mbaya sijui na vitu kama hivi. Mnaiona roho mbaya kwenye ile clip ya mama anasaidiwa milioni 2.5? Mnaiona roho mbaya ya Diamond kutoa bajaji 2018 siku yake ya kusherehekea birthday yake ya kuzaliwa? Mnaiona roho mbaya wakati ambapo Harmonize, amini Diamond anaenda kujenga msikiti nyumbani kwa kina Harmonize na vingine ambavyo hatuvijui, sijui anafutulisha miezi ya Ramadhani, mtu mmoja mmoja anasaidiwa. Kaka, kuna siri nzito kaka, watu wakisema wajitokeze waliosaidiwa na yule bwana si mchezo. Na mimi nasema hatutojua leo.
Simwombei mabaya, lakini kuna sisi binadamu tunakufa. Siku Simba akitangulia mbele za haki ndio tutajua Diamond umuhimu wake ulikuwa nini, sio tu kwa watu, sio tu kwa watu wengine, hata wewe na hii mic yako hapa.
Inabidi tuishi nayo.
Mheshimuni.
Nimeona comment nyingi sana na of course nimependa uko OP kwa sababu comment za watu wengine ni maarufu, lakini pia wengine wana majina, wana suggestion kwamba pengine inabidi aombe radhi pia watu wampokee kwa sababu hata Tanzania ikuchukia.
Asio hamna haja kuomba radhi. Hamna. Diamond asiombe radhi kaka.
Kwa hiyo naona mshauri asiombe radhi.
Yani kwa mimi akiniomba radhi atani disappoint. Hamna kuomba radhi. Uombe radhi ya nini? Kuombea ufanye kazi? Hii? Fanyeni kazi. Ya lazima ufanye kazi. Pesa lazima inywe.
We aja.
Mimi unajua mimi nakwambia hivi.
Wewe unaangalia kwenye jicho gani ile video lakini? Maana naona mitazamo iko tofauti kabisa.
Mkuu wa kazi, mimi nakwambia ile ni motivation speech brother. Na ile itafika wakati miaka mbele itaishi ile. Watu wataitumia ile. Kwamba jamani inabidi tufanye kazi. Hamna haja ya kuomba radhi. Kwa nini uombe radhi? Radhi kakosea wapi? Hakuna sehemu alokosea. Diamond nimesema pale alivua Diamond alikuwa mtoto wa mtaani anazungumza na masela, fanyeni kazi. Na kwanza kuna watu kibao wameshaelewa. Tumejaribu kuwaelezea watu na wameelewa. Mimi kitu pekee ambacho sikukifurahia ni lugha tu ile ya matusi ambayo niliweka kwenye engo hiyo. Ni watoto wa mtaani yani. Kama vile clip la Manara lilivyovuja. Ni vitu vya kawaida, bahati mbaya amerekodiwa. Yani hiyo ndo mbaya, lakini mambo ya kumwambia sijui mke wa bosi mzuri kachongwa sijui sehemu gani.
Haya.
Mbona hivi vitu na watu wanaongea zaidi ya vitu hivyo brother. Yeah.
Bwana haja, take your time mwanangu.
Bwana mimi nakushukuru sana mwanangu, na msingi tunaondoka na hiyo hashtag tufanye kazi wanangu. 2025 inatoa, haitoi hivi hivi, tufanye kazi.
Bwana nilikuwa na haja na kuambia tunaondoka na hashtag ya kufanya kazi kama Diamond ilivyosema, au sio? Hii ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, again nothing more.